Wameingia. Tujaribu kutazama kwenye picha kubwa wazawa ambao wamekuwa wanatoka kwenye hizi timu nyingine kuja kwenye hizi timu kubwa Simba na Yanga. Tumetoa mifano ya Ameali hapa jinsi ambavyo imekuwa Ibrahim Ame.
Ibrahim Ame.
Lakini kwa Simba, kwa ukitoa kile kizazi cha kina Kapombe, wakina Nyoni, wachezaji wengi wazawa ambao wamekuja hapa imekuwa ni tofauti, hawakuweza kufika kwenye ile peak. Kibu Dennis ana ile misimu yake miwili ambayo aliweza kujitambulisha na kama mchezaji tegemeo wa kwanza na wa pili.
Yeah, ule wa kwanza na wa pili.
Lakini pia ukimwangalia Kagoma msimu uliopita, na yeye pia ameweza kujitambulisha kama mchezaji muhimu kwenye kikosi.
Yeah.
Kwa Simba kwa miaka takriban 5 hivi, unaweza kusema miaka 4
Yeah.
Minne.
imekuwa changamoto kwa wazawa, ukitoa Kibu Dennis ambaye kwa misimu miwili mfululizo katamba kwenye sajili zile mpya, lakini kwa msimu uliopita ni Kagoma. Changamoto labda kwa juu juu ni nini?
Ya kwanza ni mahitaji ya club kuwa makubwa kuliko uwezo wa wachezaji. Yaani unaenda kwenye kipindi ambacho Simba anahitaji mchezaji ambaye moja kwa moja anaenda kwenye kikosi cha kwanza kuifanya timu ikawaka. Kwa hiyo unajikuta kwamba ubora wa mchezaji ambaye anatoka kwenye hizi klabu za kawaida, anapoingia kwenye kikosi cha Simba anajikuta kwamba anaenda kuishi nje ama anaenda kwenye klabu ambayo ipo juu ya kile ambacho yeye anaweza akakitoa. Kwa hiyo unajikuta Simba na opti sasa kwenda na kundi dogo la wachezaji ambao hao hao wanaweza wakamit zile demands za timu kama Simba. Inawezekana wao vipaji vyao vipo, lakini ule uwezo sasa wao kuproduce kwenye ile standard ambayo Simba wanaitaka, hiyo ndio ilikuwa changamoto. Kuna baadhi ya timu ukienda, yawezekana una kiwango cha wastani, lakini kwa sababu timu tayari ina perform na kuna watu ambao tayari wanaisaidia timu kwenda, unajikuta we taratibu unaingia kwenye mfumo, taratibu unakuwa accustomed na yale mazingira, kwamba hata siku unayopewa nafasi wajikuta kwamba unacheza kulingana na ile rhythm ya timu, kwa sababu tayari kuna vitu vimeshakaa pale kwenye timu. Kwa hiyo sasa kuwa mchezaji ambaye unatoka kwenye timu za daraja la wastani, then boom una shoot kwenda kucheza Simba Sports Club, halafu unatakiwa sasa wewe ndio moja kwa moja uende ukatoe matokeo kwenye hicho kikosi. Lazima changamoto itakukuta hapa katikati. Mwisho wa siku utajikuta kwamba unaingia kwenye pressure ambayo taratibu badala ya kukujenga inazidi kukubomoa. Then baada ya misimu miwili Simba inakuacha. Mfano mzuri tutatumia labda timu kama Young Africans. Yanga wana wachezaji ambao kwenye dirisha la usajili huwa wanasajili wageni, lakini sio wote ambao wanaenda kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa mfano kuna watu kama kina Dennis Nkane, kwa mfano sasa hivi kuna watu kama walikuwa kina Kibwana Shomari. Hawa wanaenda kwenye timu tayari timu ina Solda ya Bemba. Kwamba unajikuta kwamba Solda ya Bemba yeye anamaliza shughuli zote. Kwa hiyo siku Kibwana unarushiwa jezi kwenye baadhi ya michezo, unajikuta unaenda kucheza kwenye rhythm kwa sababu tayari namba 6 atakusaidia, namba 8 anakusaidia, pressure hauna kwa sababu kuna watu ambao watakusaidia kwamba hata wewe ukipiga cross mbaya leo dakika ya kwanza, dakika ya pili fullback wa kushoto atapiga cross nzuri, timu itafunga.
Ile pressure hauna.
Kwa hiyo unajikuta taratibu unaanza kuwa accustomed kwenye hayo mazingira. Lakini hii ilikuwa contrary to kile ambacho tunakiona Simba. Walikuja wachache ambao wamefanikiwa kwenda kudeliver kwenye expectations. Kwa mfano mtu kama Yusuf Kagoma, yawezekana wakati dirisha linafunguliwa hamna aliyetarajia Kagoma kuwa namba 6 anayeongoza kwenye kikosi.
Tegemea.
Wote walikuwa wanamwangalia Augustine Okejepha kwamba wewe Okejepha ndiye ambaye utakuwa namba 6 kiongozi. Lakini wamekuja wamemkuta Kagoma kwamba ameingia kwenye timu, ameseto, akaproduce kile ambacho timu inakihitaji.
Na Kagoma unaweza ukamsifu kwa sababu alianza na injury.
Yes.
Kuna
Yeah, mtani kwa naumwa.
Yeah.
time kiungo cha Simba iko kama kimechanganyikiwa hivi. Ngoma wanaamini kama sio wa kumtegemea.
Yeah.
Kuna time Mavambo akawa,
Nakumbuka kuna muda mwalimu anamshusha Ngoma namba 6, Mavambo namba 8, kuna muda anamrudisha Mavambo namba 6, Ngoma namba 8, yeah.
ila Kagoma alivyopona tu aka take over.
Akarudi kwenye kikosi. Kwa hiyo wachezaji wachache sana wazawa ambao wana uwezo wa kwenda kumeet moja kwa moja zile demand ambazo Simba na Yanga wanazo.
Kwa hiyo tofauti ya Simba na Yanga kwenye hili eneo ni kwamba tusemaje kwamba mara nyingi Yanga anavyochukua wazawa kwamba picha ya nje ni kwamba pressure huwa inakuwa sio yao. Mfano umetolea
Yaani sasa anaenda anamchukua mchezaji mzawa ambaye moja kwa moja, yani ukikaa tu hivyo unajua huyu anaenda kuanza baada ya, yani huyu atacheza baada ya Pacome, huyu atacheza labda baada ya Max, huyu atacheza baada sijui ya Prince, huyu mwingine atacheza baada ya Djigui Diarra.
sio baada ya
Kwamba hata kwenye zile siku ambazo Djigui Diarra anakosekana, wewe ukiingia unajikuta bado mbele yako na mabeki ambao wanakusaidia, kwamba tena ile pressure ya mashambulizi haiji, kwa sababu changamoto kubwa sana ya mchezaji ambaye ucheze mara kwa mara, kwenye siku unaenda kupewa mchezo, unajikuta mchezo ni mgumu, unatakiwa kuproduce hapo hapo ili uendelee kuaminiwa. Unajikuta kwa sababu hujacheza mara kwa mara, unaingia kwenye pressure ya mchezo, mchezo unakuchukua unaharibu. Ukiharibu mechi ijayo upewi, tayari unaondoka.
Mudathir naye alivyoingia aliingia kwenye mtindo huo huo kama mchezaji ambaye hajacheza muda mrefu, lakini akaenda kujipambanua.
Na aliingia, alikuta timu na Khalid Aucho chini na Yannick Bangala Litomba.
Yani Kibangala.
Haingii kwenye kikosi moja kwa moja.
Lakini akajipambanua.
Taratibu anapata nafasi dakika 20, dakika 30 baada ya kina Halid kumaliza shughuli. Anaingia, mwisho wa siku ameseto, ameingia kwenye kikosi cha kwanza. Sasa hivi Mudathir yule pale wote tunaenjoy anachokifanya.
Tunaenjoy.
Lakini pia kuna issue hapo ya tuseme mentality au mahitaji ya mchezaji binafsi. Unajua ukimwangalia Nkane na Kibwana Shomari, ndio ambavyo wameridhika wao kuwa machaguo ya pili. Alafu ukija kwa Israel Patrick Mwenda alikuwa na demand nafasi ya kwanza.
Azam. Simba.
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 Lakini pia ukija kumwangalia Ibrahim Hame alivyokuwa anahitaji kuwa yeye ndo wa kwanza Simba.
Simba.
Kuna huo tofauti. Duchu pia awamu ya kwanza kabla hajaondoka alivyokuwa.
Alivyotolewa kwa mkopo.
Na hii kipindi cha pili pia tofauti umekuja hapo. Kwa sababu ingetokea Kibwana anahitaji kuwa beki namba 1 au chaguo la kwanza upande wa kulia, angeshaondoka dirisha hii au lililopita. Lakini yeye kukaa kimya maana yake kuna kitu yeye ameridhika kuwepo pale. Ukimwangalia pia mtu kama Dennis Nkane ameridhika kuwepo Yanga. Ndio maana eneo hilo.
Ndio hicho nilikuwa nasema inawezekana usajili labda wa Simba na Yanga kwenye makaratasi wanavyomfuata mchezaji, kwamba hata mchezaji unakuwa unajua kwamba bwana mimi ninaenda, si ndio?
Yeah.
Lakini kuna Mutambala pale, sawa bwana, lakini unajua kabisa kwamba mimi naenda kwenye eneo la kiungo, lakini pale bwana navyoingia pale kuna watu
Kuna mtu pale. Yeah. Kuna watu yeah.
Kuna watu ambao wataanza afu mimi nitafuata.
tofauti labda na Simba ambao tunazungumza kwamba saa hizi
Yeah.
mchezaji anavyoingia kwamba timu inaonekana haijaseto. Mfano kama tunavyozungumza Wilson Nangu, kiuhalisia kabisa kama Nangu akienda akikomaa nafasi anayo.
Agombea namba.
Kama ndivyo kwa unajikuta kwa mfano sasa hivi tuliongelea issue ya wachezaji wawili, Rushine pamoja na Hamza. Wajikuta umeenda kwenye timu hao wote wameumia.
Na, wewe huyu hapa sasa.
Wewe sasa ndo tunakugeukia, unatakiwa kucheza sasa siku hiyo.
Ucheza na Chamu.
Mfano kuna mechi ile ya Simba na Yanga ambayo kulikuwa kuna ulazima wa Hussein Kazi kuingia. Amejikuta kwamba hajacheza muda mrefu. Halafu Henok ameumia. Wewe ndio unatakiwa sasa uende ukacheze kama Henok Inonga. Kaingia kwenye pressure akamkuta aliyomkuta, hajawahi rudi tena.
Ali Salim
Akatoa penalty.
Ali Salim the same.
yamemkuta mechi na
Hujacheza muda mrefu, unatakiwa sasa kwenda kucheza mchezo ambao tayari una pressure, wajikuta unaingia kwenye mtego unapotea.
Mechi ya Singida msimu uliopita.
Kwa hiyo hizo ndo changamoto za wachezaji ambao huwa wanaingia kwenye kikosi cha Simba, kwamba demand ya timu unajikuta kwa wakati huo ni kubwa mno. Tukirudi miaka ile ya nyuma, unaenda kwenye timu, unaingia kama mzawa, halafu unajikuta kwamba baada ya wewe, kwa mfano kina Hassan Dilunga, Hassan alienjoy sana maisha ndani ya Simba.
wakati anatoka JKT.
Yes, wakati anatoka JKT muda ule. Yaani unaenda, mashabiki wa Simba wenyewe wanajua wewe chaguo la pili, wala usio na shida. Kwamba hata kwenye siku ambayo utaingia utakosea, wanajua huyu sio mchezaji wetu chaguo la kwanza. Siku ukipatia wanasema haya, hawa ni wachezaji wazao ambao wanacheza vizuri. Kwa hiyo kuna mtu kama Miraji Abdalla
Of course.
Ya Shumani.
anaingia kwenye timu, Miraji Athmani anaingia kwenye timu, anacheza siku moja, labda baada ya wiki ataharibu.
Miraji Athmani. Baada ya top performance na Lipuli.
Anakuja kucheza ilikuwa baada ya Lipuli. Anakuja kucheza tena baada ya siku ngapi mbele, anacheza vizuri. Kwa hiyo mnajikuta anaingia kwenye muundo wa timu taratibu. Lakini sasa ile unaenda kwenye timu ndio kama ya wewe ndo Hussein Kazi sasa hivi. Simba na Yanga hii hapa. Yanga unamfukuzia, unatakiwa kumfunga hiyo mechi. Unaingia kwenye mechi na pressure.
Unataka kutumisha bora pili.
Unajikuta wewe unaweza kusababisha penalty afu ndio hii imeisha
Nakumbuka
Sema hapo pia Ibra kuna issue ya quality.
hiyo.
Kuna wengine hata kukaa benchi tu hastahili kwenye hizi timu. Sijajua wanaosajili wanafikiria gani. Kuna mtu kama Kelvin Kijili akose hata kukaa benchi simu. Yaani sijui kilitokea nini mpaka wakaenda. Yaani kutoka kwa Israel Patrick Mwenda. Kama Mwenda ameshindwa kugombea namba na Kapombe, Kijili ataweza. Kuna gap kidogo la ubora huwa kuna wakati ya watu huwa wanakurupuka kwa kuchukua.
anakuja kuongeza idadi ya wachezaji. Bana, pressure ya Simba na Yanga huwa ni kubwa sana. Nakumbuka alimkuta Novatus Rufunga mechi ya Simba Yanga hapa, dakika sijui ngapi ile akalizua toka pale na akaenda Lipuli kule kidogo akajipata, alicheza partnership na Mwasa
Yeah, Novat. Yeah. Na Lipuli. Lipuli alicheza. Yeah, alikuwa alicheza na Ali Mtoni Sonso.
Ali Mtoni Sonso, baadaye David Mwasa.
Marehemu, yeah. Mwasa ilikuwa baada ya Mtoni.
Ah yes, baadaye yes, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo nakuta hizi Simba na Yanga kuna muda tukio moja linaweza likakutoa kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo story nyingi sana. Bana, wananchi na wenyewe jana walikuwa na jambo lao, waliweza kuzindua. Kuna kipenga jana watu walisikia, lakini walau tumsikie makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji akiweza kuzungumza kile ambacho wana Yanga wakitegemea msimu huu, lakini wanapaswa kuwa sehemu ya mashabiki ambao wataenda kuiona timu yao tarehe 12.
Kuna mambo makubwa na mazuri yanakuja, lakini tunaanza tarehe 12 wananchi. Nimeona wanaanza kutamba huko, sijui tiketi wako asilimia ngapi, tunajua zile namba zao, si ndio? Hawana maajabu, au sio? Sikio alizidi kichwa, wale si watoto wetu, tukawaoneshe uwanjani tarehe 12. Sisi hatuna gap pale uwanjani, shamba la bibi na nje na mtaa mzima wa Temeke watatujua zaidi tarehe 16. Viongozi wenu tumefanya kazi kubwa, tumewaletea watu wenye uwezo Kuliko ambao mmewahi kuona hapa Tanzania. Zamani tulikuwa tunaye mzee Sunday Manara, alikuwa anaitwa kompyuta, si ndio? Sasa hivi tuna mtu ana akili mnemba, AI, anaitwa nani? Dumbia. Mohamed Dumbia. Alafu kuna mtu mmoja Mtanzania baba, wakapiga kelele zile kelele zote zile, anaondoka anaondoka aondoke. Walikuwa wanafanya nini? Wanaogopa. Sasa tukamuongezea nguvu Dumbia, una Lasin, alafu kuna jitu kama Tembo. Tembo, mnamjua Tembo? Nani? Tembo huyo.
Bana, huyo Tembo ni Andy Boyeli, wana Yanga wanaitwa waende wakamtazame, lakini pia kuna AI sawa bwana, kina Dumbi hao. Kwa hiyo wana Yanga jambo lao limekaa hivyo. Huyo ni makamu rais wa Young Africans Arafat Haji alipokuwa akizungumza akili mnemba, sawa bwana, AI mambo kiboko kabisa. Bana, tunapata mapumziko mafupi, tunarejea.